Yes bwana, inakuwaje? Moto unaendelea kuungua. And of course kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara sajili mbalimbali zinaendelea kushuka. Najua kwa sasa hivi topiki kubwa ni kuhusiana na Doumbia ambaye anafananishwa na Victor Osimhen, lakini achana na mchongo huo hapo. Mchongo ni kwamba kwenye kikosi cha wananchi kwa sasa hivi bado anaendelea kusuka kikosi chao kuelekea msimu ujao, na kwa wale ambao walikuwa wanategemea labda huenda Abdi Hamid Moallin ambaye alikuja kusaidia kwenye kile kipindi ambapo Pedro Goncalves alikuwa anapitia wakati mgumu, kama ataendelea kusalia na kuwepo kwenye benchi la kocha huyo mpya kutoka pale South Africa, basi taarifa zimekuwa tofauti na kile ambacho wengi walikuwa wanategemea. Kwa sasa hivi tegemeeni kwamba kocha ambaye atashika jukumu hilo ni kocha Manqoba Mngqithi, lakini kwa upande wa wasaidizi basi Abdi Hamid Moallin ameamua kusepa zake, na hii ni baada ya kuweza kuona kwamba hana nafasi ya kuweza kuongeza kitu kwenye benchi la ufundi. Kumbuka kocha huyu kutoka pale South Africa amekuja na benchi lake la ufundi, amekuja na makocha wasaidizi ambao yeye ndo anaamini wanaweza kumsaidia kwenye kuhakikisha msimu ujao basi wananchi wanaenda kutetea taji lao la ubingwa, lakini pia wanafanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. So kwa wale ambao walikuwa wanategemea labda Moallin ataendelea kufanya unyama wake kama mkurugenzi wa ufundi ama kama kocha msaidizi, basi taarifa ziwafikie kwamba tayari jamaa amesha wasilisha kila kitu kwa upande wa benchi la wananchi, lakini pia kwa upande wa uongozi. So ni swala la muda tu ya kuweza kutangaza kwamba ameweza kutemana na wananchi na kuelekea pale nchini Kenya, ambapo inaelezwa kwamba kuna timu imeweza kumtafuta. So kuna namna anaenda kufanya unyama wake kwenye kikosi kingine au kwenye timu nyingine pale nchini Kenya. Kwa upande wa wananchi bado ataendelea kusalia na kocha wao mpya pamoja na benchi lake la ufundi ambalo lilitambulishwa siku kadhaa zilizopita. So kwa wale ambao wanategemea kuweza kushuhudia unyama wote wa Abdi Hamid Moallin, basi wajue kwamba tayari jamaa ameshasema inatosha na kile ambacho nimekifanya kwa wananchi kinatosha. Kumbuka ametwaa taji la ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa mara ya kwanza tangu akiwa Azam, ameenda na KMC, hajawahi kufanikiwa kutwaa taji lolote la ligi hii hapa. So wananchi wameweza kumheshimisha kwa kutwaa taji la ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara na imetosha kuweza kuitumikia timu ya wananchi katika msimu huu wa 2025 26, 26 27. Wananchi wanakuja kivingine, wanakuja na plan kutoka pale South Africa kwenye kutetea mataji yao, lakini pia kuhakikisha wanachukua na kile ambacho walikuwa wanakihitaji kwamba kufanya vizuri kwenye ligi ya soka, ligi ya mabingwa barani Afrika.